Karibu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ambayo kama ilivyoada imekuwa ikikuletea taarifa, masomo pamoja na maelezo mbalimbali kuhusu tiba, mazingira tunayoishi na mengine mengi ya kukusaidia katika maisha yako. Leo tumekuletea somo linalohusu mnyama anayefahamika kwa jina la nyegere. Nyegere ni mnyama ambaye watabibu wengi wa tiba za asili, jadi pamoja na mila wamekuwa wakitumia vizimba vyake kama dawa za mapenzi, mvuto, limbwata na hata ujasiri. Hebu tukae tumtambue nyegere ni nani. Nyegere ni mnyama anayepatikana kusini mwa bara la Asia, hususan kwenye nchi ya Iran. Vile vile nyegere hupatikana kwenye bara la Afrika. Kwa jina la Kiingereza, nyegere anafahamika kama honey badger na jina la kisayansi anajulikana kama Mellivora capensis. Mnyama huyu ana kimo cha sentimita 23 mpaka 25. Na ufupi huu wa kimo unamlazimu nyegere kujitetea katika harakati za kupambana na maadui zake, hususan kushambulia maeneo ya tumboni mwa adui na aghalabu sana machoni. Pia nyegere anaweza kufika urefu wa sentimita 55 mpaka 77. Huku nyegere dume huwa ni wazito kati ya kilo 9 mpaka kilo 16, wakati nyegere jike huwa na uzito wa kilo 5 mpaka kilo 10. Nyegere ana uwezo wa kuishi miaka 10 akiwa porini na miaka 25 akiwa anatunzwa na binadamu. Nyegere huanza kujitegemea baada ya miezi 24, yani miaka miwili kutoka kuzaliwa kwake, ambapo huenda kutafuta jike na kuishi naye, na mara nyingi nyegere jike huzaa watoto mapacha. Nyegere ni omnivora, yani hii inamaanisha kuwa ana uwezo wa kula aina fulani ya majani, matunda, ndege, nyamafu na kadhalika. Mnyama huyu kama walivyo wanyama wengine, kuna chakula maalumu ambacho anakipenda sana. Chakula anachokipenda sana nyegere ni asali. Na asali ni chakula ambacho kimemfanya nyegere kuingia kwenye uadui na nyuki, kwani bila ya woga wala ruhusa, nyegere huvamia asali, hususan inayotunzwa kwenye mizinga. Ikumbukwe nyuki si wanyonge, ila nyegere ana ngozi ngumu isiyopenyeza miba na vile vile huwalevya nyuki kwa harufu mbaya anayoitoa. Nyegere pia huingia kwenye uadui na binadamu ambao wanategemea kurina asali. Nyegere anatukumbusha kuwa kwenye kila ubaya wema haukosi. Mnyama huyu amekuwa msaada mkubwa kwa ndege ambao wanategemea asali kama malisho yao ya kila siku, huku ndege hao wakiwa wanaogopa nyuki. Hivyo nyegere amekuwa mtetezi na wao hula kutokana na yale anayoyaacha yeye, yaani makombo. Nyegere hapendi kushirikiana na wanyama wengine, haswa kipindi anapokuwa na jike wake. Desturi hii inamfanya aonekane mnyama mwenye wivu wa kupindukia, kwani atamdhuru yeyote atakayekiuka desturi hiyo. Eneo lake huwa na ukubwa wa kilomita za mraba 5 na huliwekea alama kwa harufu yake kali na mikojo. Nyegere ni mnyama mwenye wivu na mapenzi makubwa sana kwa jike lake. Hutembea nyuma ya jike huku akiwa ameziba sehemu za siri za jike. Na hata ikitokea jani tu likiigusa sehemu ya siri ya jike, litararuliwa na kupokea kichapo cha hatari. Maana wivu wake ni kuwa jani hilo litakuwa limefaidi. Nyegere yuko tayari hata kusambaratisha msitu, kaya na hata kijiji kwa sababu ya mapenzi. Wivu wa nyegere hufanya awachukie sana binadamu wanaume. Mwanaume ukiwa porini ukakutana na nyegere akiwa na jike lake, jiandae kupata kibano kikubwa. Yaani nyegere huona wivu kuwa utamtamani jike. Hivyo hukimbilia kumvamia mwanaume sehemu za siri akiamini ndizo zinazokupa jeuri ya kumtamani jike lake. Kwenye tiba za jadi, nyegere amekuwa akitumika kama kizimba katika tiba mbalimbali, kama vile mapenzi, limbwata, ujasiri na nguvu za kiume. Na hili limepelekea kuwa kwenye hatari ya kupungua kwa wanyama hawa, huku pia wakitumika kama chakula kwenye baadhi ya jamii. Nyegere ni mnyama asiye na woga, haswa pale wanyama kama simba, fisi na chui wanapotaka kumshambulia ili kumfanya chakula. Yeye hupigana nao kwa kutumia makucha yake marefu na ushuzi wenye harufu kali ya kupalia. Vile vile ngozi yake ni nene mno, hivyo meno makali hayawezi kumtoboa. Na kama simba, chui au fisi amefanikiwa kumng'ata, yeye hujigeuza nyuzi 180 na kuchoropoka. Ujasiri wa Bwana Nyegere unaenda mbali zaidi kiasi cha kupambana na sumu za nyoka wakali kama koboko, fira na kifutu. Wakati nyoka hawa hatari wanapokuwa tishio kwa simba, faru, tembo, nyati na hata binadamu, nyoka hawa hawafui dafu kwa nyegere ambaye sumu yao humfanya azimie tu kwa muda, lakini baadaye huamka na kurudi katika mapambano na mwisho kumuua adui huyo.
Nyegere pia ni mnyama mvivu. Yeye akichoka huweza kujilaza popote bila kujali ni kwenye mashimo ya wanyama wengine kama nungunungu, mbweha na hata nyoka. Jambo hili linamfanya kuonekana jeuri na asiye na woga. Nyegere ni wanyama wenye upendo haswa kwa watoto wao ambao huzaliwa vipofu pasipo na magonjwa. Tofauti na wanyama wengine, wao hawawafukuzi hao watoto wao. Bila kuchokozwa, nyegere ni wanyama wapole na wenye aibu sana. Nyegere wamekuwa wakikumbwa na changamoto mbalimbali kama uhasama na binadamu, haswa warina asali, hivyo huwekewa mitego ili kuuawa. Vilevile huwindwa kwa ajili ya mahitaji ya chakula na imani kuwa nyegere ni dawa ya mapenzi, limbwata na ujasiri. Hivi vitu huhatarisha zaidi uwepo wao kiasi ambacho ni miongoni mwa wanyama ambao wamekuwa wakipungua kwa kasi sana. Nikusihi ndugu mfuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, uendelee kusubscribe chaneli yetu kwa yule ambaye bado hajasubscribe. Usiache kulike, kucomment na kushare. Zaidi tunategemea komenti zako, utushauri nini cha kufanya, utuelekeze unahitaji somo gani tukuletee. Tuko kwa ajili yako na tunaahidi tuko pamoja na wewe. Karibu sana wakati mwingine. Bye bye.